Baraza la Taifa la Sanaa BASATA wametoa pongezi kwa msanii star wa Bongo Flava Nasibu Abdul almaarufu kwa jina la Diamond Platnumz kwa kufanikiwa kutajwa kuwania tunzo ya BET ya mwaka 2021 katika kipengele cha msanii anayefanya vizuri kimataifa. Kupitia barua ambayo ameandikwa na BASATA inasomeka kama ifuatavyo. Inasema: Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. Pongezi kwa Diamond Platnumz. Baraza la Sanaa la Taifa BASATA linapenda kumpongeza msanii Nasibu Abdul ama Diamond Platnumz kwa kufanikiwa kutajwa kuwania tunzo ya Black Entertainment Television BET za mwaka 2021 katika kipengele cha Best International Act, yani msanii anayefanya vizuri kimataifa. Haya ni mafanikio makubwa sana katika maendeleo ya sanaa, si kwa Diamond pekee bali kwa tasnia nzima ya muziki wetu wa Tanzania. Hivyo msanii akishinda tunzo hii, taifa zima linapata sifa. Na hii ni njia moja, anasema na hii ni njia mojawapo ya kuvutia uwekezaji kutoka ndani na nje ya nchi na hatimaye kukuza uchumi wetu. Kwa nafasi hii, BASATA inatoa wito kwa wadau wa sanaa na wananchi wote kwa ujumla walio ndani na nje ya nchi kumuunga mkono msanii wetu ili afike mbali, afanikiwe kutoa tunzo hii. Washiriki wanaotajwa ambao ni nominees kwa lugha ya kigeni kuwania tunzo hizo kupatikana kupitia BET Voting Member ambao ni jopo la watu waliopo kwenye sekta ya sanaa na burudani na huangalia mambo yaliyofanywa katika sanaa na burudani na msanii husika ndani na nje ya nchi. Tunzo zinatarajiwa kutolewa tarehe 27 Juni 2021 huko Los Angeles, Marekani. Kwa pamoja tutashinda. Sanaa ni kazi, imetolewa na MS Mniko, kaimu mkatibu mtendaji. Hiyo ndo barua ya kutoka pale kwa Diamond Platnumz. Taarifa hiyo BASATA wamempongeza, mambo ni mazuri, sio mbaya bwana, akishinda taifa limeshinda pia. Hii ni Talent Online TV, lakini pia ni entertainment kutoka Talent Online TV. Asante, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine, pia niseme tu kwaheri.